Nguvu tuliopewa, hatukupewa nguvu ya Yesu alipokuwa anaishi. Tumepewa nguvu ya Yesu baada ya kufufuka. Ndio maana Paulo anakuja kuzungumza kwenye Warumi 8, roho ile ile iliyomfufua. Hazungumzii roho aliyekuwa anatenda kazi na Yesu, anazungumzia roho aliyemfufua Yesu. Roho aliyemfufua maana yake nini? Anaposema Kristo ni tumaini, tumaini maana yake those who had things that are already gone, that are already dead, that cannot have hope anymore, now we can hope again, now we can expect again, now we can believe again, now we can see future again, now we can say it can happen, now we can say it is possible, now we can say it can be doable. This means whoever among us ambaye kwa namna yoyote aliona haitawezekana tena, aliona haitawezekana kuwa tena, aliona haitatokea tena, now by the power of the Holy Ghost, not the Holy Ghost who came, not the Holy Ghost who came after baptism, the Holy Ghost who came after resurrection. Yeye ambaye anaweza kufufua waliokufa, kufufua vilivyokufa. Come on, that's the Holy Ghost that you have him now.
Yes.
Kwa hiyo no matter how people have buried your name, no matter how people have buried you, with the Holy Ghost within you, you can live again.
Yes. Yes. Yes.
You can have that business again.
Amen.
You can have that career again.
Amen. Amen.
Now, hiyo haitokani na haki yako, haitokani na uwezo wako. Ndio maana anatakiwa awe roho ambaye ametokea baada ya kufufuka, sio kabla ya kufufuka.
Yes.
Kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakujifufua mwenyewe. Yesu mwenyewe alifufuliwa na Roho. Kwa hiyo Roho anakukuta helpless, anakukuta huwezi chochote, anakukuta huna lolote. Then by the power of the Holy Ghost you are being raised.
Yes.
Kwa hiyo haki yetu haiwezi kujitegemea sisi tena.
Amen.
Haki yetu haiwezi kuwa ya kwetu wenyewe tena, but by the power of the Holy Ghost.
Yes. Yes.
Wakati wa Korinto wa pili, wakati wa Korinto wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 8, wa 9, wa 10 mpaka 12 pale anaposema yale mambo ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia. Hakuwa anatuzungumzia sisi, alikuwa anazungumzia manabii wa zamani, kwamba kuna mambo manabii walishindwa kuyaona, wala mioyo yao ilishindwa kuwaza, wala wao walishindwa kusikia. They were true prophets. Walikuwa ni concord kwenye kuona vitu, walikuwa na uwezo wa kuona mpaka bikira anachukua mimba. Isaya akavuta roho yake akaona mpaka mateso ya Yesu. One thing he never saw, the resurrection. Ndio maana Isaya anatabiri, anaishia kusema hivi, pamoja kwenye Isaya 53 anasema pamoja na wabaya na matajiri walimwekea kaburi lake, but he never spoke about resurrection. Kwa sababu ukizungumza resurrection, hiyo ni gospel, and in the past they never had gospel. Gospel begin here by the power of the Holy. Ndio maana ili uhubiri injili lazima upewe nguvu ya Roho Mtakatifu, ili ukawe shahidi ya nguvu ya ufufuo, nguvu ya kuona tumaini kwenye vilivyopotea, nguvu ya kushika kitu ambacho hakipo tena.
Yes.
Macho ambayo hayajawahi kuona, wala masikio hayajawahi kusikia, wala mioyo ambayo haijawahi kuwaza. Anasema hayo ndio mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. You see, hayakuwa ya kwao, yalikuwa ya kwetu. So walk boldly as a Christian.
Yes.
Oh, hata ukijikuta mahali umekwama kabisa, umewekewa ukuta kabisa, sisi ndio wale ambako hakuna tumaini tunaliona tumaini, ambako tumeona giza kabisa tunaiona mwanga, tukiona ukuta kabisa tunaona ukuta unapasuka.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Oh, wakati Musa anapita katikati ya bahari ya Shamu, hayakuwa ya kwao, yalikuwa ya kwetu.
Yes.
Mahali ambapo umeona bahari imefika hamna njia, yeye anafanya njia pasipo na njia.
Yes.
Ukifika ukauona ukuta, si kwamba umefika mwisho. Anasema hivi, you see, haki tuipatayo isiyo kwa sheria. Never forget where pastor came from. Haki tuipatayo ambayo sio kwa sheria, hii ndio itakusaidia. Nimemwamini Mungu sio kwa sababu nimeacha uzinzi. Nimemwamini Mungu kwa sababu naitumaini nguvu yake kunisaidia. Kwa ndani yako naweka desire. Sio kubweteka kuzoelea dhambi, sio kubweteka kuzoelea zinaa.
Kuzoelea ulevi. Unaweka desire. Mimi sio mzinzi tena, sio kwa sababu naweza kuuacha. Iko nguvu ndani yangu itakayonisaidia kutokufanya tena, kutokulewa tena, kutokuzini tena.
Amen.
Oh, utawezawezaje wakati unakaa na watu wale wale, mazingira yale yale, vitu ni vile vile? No, sitegemei tena sheria zangu, sijiwekei vikwazo. Sio kwamba ikifika saa 10 nalala, ikifika saa hizi naitegemea nguvu ya ufufuo kufufua vilivyokufa ndani yangu.
Yes.
Lile lisilowezekana litawezekana.
Yes.
Namuona mtu asiyezini tena. Watch, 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 watch. Mimi ni Tony, namuona Tony asiyezini tena. Mimi ni Tony, namuona Tony asiye maskini. Mimi ni Tony, namuona Tony asiye mlevi. How will I be able to reach there? Si kwa uwezo wangu, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Now the Spirit is the one that brings me here. Kwenye huyu mtu mpya ambaye namuona, sio mlevi tena, sio mzinzi tena, sio muuni tena. Kwa sababu hiyo hatuwezi kumkatia tamaa rafiki yetu yoyote ambaye anapambana na ugonjwa ameshindwa kupona, anapambana na zinaa ameshindwa kuacha, anapambana na ulevi ameshindwa kuacha. We expect together with God, we trust huyu mtu anaweza kubadilika. So we prophesy huyu atakuwa bora, we prophesy huyu mtu atainuka tena, we prophesy huyu mtu atakuwa mwema, we prophesy.
Yes. Yes.
Kwa hiyo hatuwezi kuhubiri injili ya hukumu sisi. Hatuwezi kuhubiri kwa sababu anayehukumu ni aliyemkatia tamaa mtu kwamba huyu hawezi kubadilika. Lakini aliye na imani kwa Mungu, ambaye anajua haki inapatikana kwa imani na sio kwa matendo ya sheria, anajua kabisa huyu anaweza kuwa chochote wakati wowote. Huyu huyu ambaye amekufa anaweza kuwa hai tena. Huyu huyu ambaye hafai kabisa anaweza kuwa mtu bora tena.
Yes.
Kwa hiyo kazi yetu ni nini?
Yes.
Tunayataja ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwapo. Tunatamka mwisho tangu mwanzo kwa Roho wa Bwana.
Yes.
I don't want to take away the beauty of your message. Please continue.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
No. Now, just to fix it, just to make it right. No. Nataka kukuonyesha kutokea kwenye ulipoanzia kwamba kwa imani Habili alitoa sadaka iliyo bora, na imani chanzo chake ni kusikia. Kwa maana yake hao watu walisikia. Swali, walisikia nini? Kwa sababu imani ni kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo. Neno la Kristo. Now, in the Old Testament we never had Christ. Walisikia nini? Kama imani chanzo chake ni kusikia. Now, ili iwe Kristo, ni lazima iwe Kristo tumaini la utukufu wetu wa Kolosai. Kristo tumaini la utukufu wetu. Now, tumaini la utukufu ni lipi? Maana yake you get hope of the glory in the place of shame. It's not by power. So hao waliamini nini? Habili aliamini nini? Waliambiwa kuna saa sisi tulikula bila kulima, bila kupata jasho. Iliwezekanaje wakati Mungu yuko katikati yetu? Waliamini nini? Waliambiwa kuna saa tulikuwa tunaingia chini ya maji bila kutegemea oksijeni. Wakati gani huo baba? Wakati Mungu yuko katikati yetu. Kwa hiyo Mungu anaweza kukaa katikati ya wanadamu? Yes. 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 Tunafanyaje huyu Mungu akae katikati ya wanadamu? Toeni sadaka. Then kwa imani Habili akatoa sadaka iliyo bora kuliko Kaini. So these people believed Christ before the time. Now, Kristo ni nini? Kristo sio Yesu tu anakaa ndani yetu. Kristo ni tumaini la utukufu. Ule uwezo wa kuona utukufu wakati wa aibu. Ule uwezo wa kuona unakuwa bora wakati hakuna ubora. Kwa sababu inawezekana tu kama Kristo atakuwa ndani yako. Then you hear Romans saying, I can do all things through. So ni makosa mtoto wa Mungu yoyote kujikatia tamaa wakati wowote. No matter what you are going through, no matter what people have labeled you, no matter what people have said against you, no matter what is happening to you, hata kama unaona kabisa vitu vinavyoendelea hauvipendi, never give up on yourself, never give up on God, never give up, because there is power in you.
Yes. Yes.
Say, because there is power of God in me, I I refuse to give up on myself because I have faith.
I refuse to give up on myself because I have faith.
Sijitegemei mimi tena, namtegemea Mungu na nguvu yake kunifanya mimi kuwa picha ninayoiona.
Sijitegemei mimi tena. Tegemea Mungu na nguvu yake kunifanya mimi kuwa picha ninayoiona.
Say there is me that I see.
There is me that I see. Amen.
I just wanted to make that ili upachukue kutokea pale pa imani, ili mtu aelewe kwamba aliposema hivi imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo kumbe haya mambo unaposikia tangu asili Mungu alikuwa anataka hayo yatokee tangu zamani. Maana yake nini? Mungu alikuwa anataka kuwarudisha watu kwenye bustani ya Eden, ambapo watu walikuwa hawali kwa kutumia nguvu zao, kwa sababu ya nguvu walizozitumia, bali wanakula kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Hawali tena kwa uwezo wao wala nguvu zao, wanakula kwa kila neno. Maana yake kwao wao ni walichosikia wakikiamini imekuwa. Chanzo chake ni kusikia. Kwa walichosikia, wakimaliza kusikia wanaondoka nacho hicho, hawajali cheti chao kinasemaje, nani yuko kwenye ofisi, nani hayuko kwenye ofisi, degree yake iko wapi, vyeti vyake. No, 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 no. Midhali Mungu ameniambia hapa ni pa kwangu, nimepachukua, either nina cheti au sina cheti. Maana wako wenye vyeti na bado hawajafanya chochote, wako wenye degree nzuri na hawajafanya chochote, wako waliomaliza chuo vizuri na hawajafanya chochote, lakini wako wenye neno la Bwana ambao kwa hilo neno wanaweza kuwa chochote.
Amen. Amen. Yeah. Amen.
Ndani yake ndimo ulimo uzima tele, na uzima ni nuru ya watu, nayo nuru inang'aa gizani na wala giza halikuiweza. Kwa huyo neno vyote vilifanyika, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Sio kwa sababu ya cheti chako. The word that you have believed.
Yes.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi sana.
Yes.
Sema I have power.
I have power.
Sema tena I have power in me.
I have power in me.
Hallelujah.
Amen.
Sasa kaa kwenye kiti chako cha muujiza hapo, tutokee kwenye Matendo sura ya kwanza. Biblia inasema hivi. Sasa tulikuwa tumeiona haki ya Mungu, si ndio?
Yes.
Haki ya Mungu kwamba baada ya Yesu kufa na kufufuka, in fact baada ya Yesu kufufuka, sawa? Yesu ufufuo wake unatoa mazao. Au kufa kwake Yesu, sawa? Tulitegemea mazao. Sasa Isaya aliishia tu kuona kwamba by the travail of his soul, si ndio? Kwamba kwa Isaya 53:11. Isaya 53:11. Isaya 53:11 inasema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Okay? Kwa kanisa linazaliwa, okay, baada ya kufufuka kwa nini? Kwa Yesu Kristo, si ndio? Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa kwa nini hii haki tunayohesabiwa, si ndio, ni lazima tuishikilie? Kwa nini hatutaki kujithibitishia haki zetu wenyewe? Kwa nini wewe hutaki kuwaza ulichonacho? Kwa nini hutaki kuwaza ulichoachieve? Kwa nini wewe hutaki kuwaza unachoweza badala ya kuangalia ule uwezo uliowekwa ndani yako? Ni kwa sababu hii. Hiki kipindi cha kanisa, sababu ya kwanza, hiki kipindi cha kanisa hakikuwepo kwenye ratiba kulingana na unabii. So it is just an agency period. Tumeelewana? Ni kipindi ambapo kimezaliwa katika nje ya utaratibu. Kama mnamkumbuka mzee wetu mzee Bilali alikuja kuzungumza hapa. Alisema kwamba wewe ambao ulikuwa mzabibu mwitu, mnakumbuka?
Yes.
Alafu ukakatwa, ukapandikizwa kinyume cha asili.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kinyume cha nini?
Cha asili.
Maana yake sisi hapa wa mataifa tumetokea nje ya utaratibu wa kawaida. Sasa utanielewa kwa nini naongea haya. Naongea haya kwa sababu mitume walimuuliza Yesu swali. Matendo 1:6 wanasema, je, ni saa hii utarudishia Israeli ufalme? Unajua kwa nini? Katika akili yao walikuwa wanaliwaza juma la 70. Ah, my God. Wao walizani baada ya majuma 69 kutimia, juma linalofuata ni juma la 70, ambapo kulingana na unabii sasa, si ndio? Masihi ndo anakuwa mtawala. Ndipo hapo hilo juma la 70, labda kwa sababu okay. Hilo juma la 70 ambao ndio miaka 7, juma moja miaka 7, si ndio? Ndio tunaita miaka 7 ya dhiki kuu.
So mshawahi kusikia hicho kitu eh? In fact kama tutajifunza usijali. Ndio miaka 7 ya dhiki kuu baada ya kanisa kunyakuliwa. Inakuja miaka ya dhiki kuu. Inagawanyika kwenye miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu, ambapo hapo sasa Yesu anakuja sasa kwa ajili ya Wayahudi kuwaokoa, yeye ndo anakuwa mfalme wao pale. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa wao katika akili yao Matendo ya Mitume 1:6 wanawaza ile juma la 70 kwamba tulishafika 69. Kwa sasa hivi kulingana na unabii tunaingia juma la ngapi? La 70. Wanamuuliza Yesu, je, ni sahihi ambapo utarudishia Israeli ufalme? Angalia jibu la Yesu. Anamwambia si kazi yenu nyinyi kujua majira wala nyakati zilizowekwa kwenye mamlaka ya Baba. Manake kumbe kwenye moyo wa Baba kuna kitu kilikuwa moyoni. Anasema hiki kitu sitaki expose for now. I just keep it first. I just keep it first. Mambo ambayo sikio halijasikia wala macho hayajaona wala mioyo yao haijapata kuwaza, si ndio? Kwa hiyo wakati wanamuuliza kwamba ndio wakati huu, anaambia si kazi yenu. Kile alichokifanya Yoshua kusimamisha jua, it was a typology of what Jesus did. Kwamba kama Yoshua alivyosimamisha majira mpaka ushindi wa Israeli ulipotokea, ndivyo ambavyo Yesu amesimamisha majira mpaka kuhakikisha kwamba ushindi wetu unatokea, mpaka kuhakikisha ahadi zote ambazo Mungu ametuwekea zinatokea.
Amen. Yes. Amen.
Sema katika jina la Yesu, kila ambacho Mungu ameniahidia, ameniambia kitatokea.
Katika jina la Yesu. Kila ambacho Mungu ameniahidia, ameniambia kitatokea. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa anawaambia nyinyi si kazi yenu kujua majira wala nyakati. Mpaka dakika hii nimeshacheza game ya kusimamisha majira na nyakati. Kwa mpaka sasa hivi kwenye ulimwengu wa roho tuko juma la 69.
Yes.
Tupo katikati ya juma la 70.
In fact, it's not, wala sio kwamba tu, yani on top of what you have said, si kwamba tu aliposema si kazi yenu kujua majira au nyakati ambalo Baba ameweka katika moyo wake.
Yes sir.
Many people think anapozungumzia kuhusu unyakuo, yani kwamba si kazi yetu kujua majira, yani watu wengi wanafikiri pale Yesu alikuwa anazungumzia kwamba si kazi yenu kujua majira na nyakati lini Yesu atakuja. No, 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 it doesn't mean that.
Yes.
Alichozungumzia pale si kazi yenu kujua majira au nyakati, maana yake juma la 70 litatokea lini? Kwani kwa sababu hili juma la 70 Yesu amelishikilia. Mungu amelishikilia. Mind you, juma la 70 maana yake ndio juma la mwisho.
Yes.
Na kila juma moja ni miaka.
7.
Kumbuka baada ya miaka juma la 70, juma la 70 ni hiki kipindi, hii ni hii 69 hii. Hiki kipindi hiki ni lazima kanisa linyakuliwe ili tufungulie sasa la 70 lianze.
Yes. Yeah.
Na hili la 70 kuanza, maana yake maisha, kuna watu watakuwa wanaendelea huku.
Yeah.
Maisha yatakuwa yanaendelea huku.
Yes.
Hapo kwa wakati huo vita Mungu anafanya, au niseme adui au mpinga Kristo au yoyote ambaye anakuja kuitawala dunia, anaitawala dunia kuifocus Israeli. Na kumbuka even in the Bible inasema kwa wakati huo ndio kila mtu atajiokoa kwa uwezo wake. Hapo ndio sheria zinarudi tena. Sheria zinarudi tena kwamba uokolewe kwa sheria baada ya kanisa kunyakuliwa. Hiki ndio maana kinaitwa kipindi cha neema. Na ndio maana mtu yoyote atakayeachwa kwenye kipindi hiki cha neema anahesabiwa ana kiburi. Anahesabiwa na kiburi. Kwa hiyo mapambano yetu haitakiwi kuvizia kanisa linakunyakuliwa lini, kanisa linakunyakuliwa. Mapambano yetu hayatakiwi kuwa hayo. Sisi we have to freely flow in the grace, accepting Jesus and flow in the grace until when the church is taken away.
Yes. Yes.
Amen.
Just to add up what Pastor said, miaka 70, majuma, miaka 7, majuma 70.
Yes, sir.
7 times 70. Ni ngapi hiyo?
490.
Unakumbuka swali ambalo Petro alimuuliza Yesu?
Yes.
Nikitaka kumsamehe mtu namsamehe mara ngapi?
7 70.
7 mara.
70.
He prophetically spoke season of forgiveness.
Yes. Hey!
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Say, I flow with the grace.
I flow with the grace.
Glory to Jesus.
Amen.
Kwa hiyo wakati huu wa neema sasa, this should be your focus. Lakini nyinyi mtapokea nguvu.